Na huku watafiti na wanasayansi kote ulimwenguni wakijituma kutafuta chanjo au dawa ya virusi vya Corona, wazee wa jamii ya Kuria katika kaunti ya Migori wameamua kufanya tambiko maalum dhidi ya ugonjwa huo. Wazee hao kutoka ukoo wa Abangumbe walielekea katika msitu wanaoamini kuwa mtakatifu na kufanya maombi ya kumkemea ama kukemea virusi hivyo. Bernard Ojwang alihudhuria maombi hayo na hii hapa taarifa yake.
Taswira ya kuvutia ya mlima na msitu hapa Migori. Msitu wa Bugumbe uliopo hapa unaaminika na wazee hapa kuwa na nguvu fulani. Hapa ndipo wazee wa Kuria hukutana wakati wa majanga kutafuta ufumbuzi kupitia maombi maalum. Na leo wazee hawa waliovalia sare za kitamaduni zinazovaliwa mahsusi kwa shughuli hii wamefika kuanza tambiko lao.
Korona eno iringe kuya kibara.
Tambiko na maombi wanaopania yataipa afueni nchini kutokana na janga la Corona. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Mzee Matiko Mahiri, wanaanza shughuli yao huku wakiwa wamejihami kwa mikuki na ngao, wakiimba nyimbo zinazoimbwa wakati wa majanga na matatizo.
Hii ni njia moja ya kupambana na virusi hii ya Corona. Hata kipaya gani kiwa kinaingia, hii maneno tumefanya hapa inairudisha hiyo kitu nyuma.
This hill where we are is our sacred hill. This is the hill that anything that is done within Bugumbe community must originate from here. So as a community, we are sure that what they have done here today is an indicator towards the participation in this war. And we have sought the elders' efforts in ensuring that we also join our force in fighting the coronavirus.
Kisha walimwaga na kuchoma dawa za kipekee na kuanza maombi wanayoamini ni ya kuwataka radhi miungu yao na kuomba utatuzi wa janga la Corona.
Tambiko yetu ni ya kimila ya Kikuria kutoka zamani. Ilikuwa tunasikia wazee wetu wa zamani, ilikuwa kitu inakuja kwa Kuria, tulikuwa tunaipugusa na kwa mlima hapa kwa wale wazee wetu wanaiongelea kusema rudi nyuma na madawa tumeweka hapa. Sasa hiyo ndio ya kurudisha hii kitu nje.
Wanaamini kwamba tambiko hili litasaidia, wakidai kuwa Wakenya wataona mabadiliko hivi karibuni. Na ijapokuwa wazee kutoka jamii ya Wakuria wameweza kufanya tambiko hili katika mlima huu, bado wanaendelea kusihi Wakenya kutii sheria na vilevile amri iliyotolewa na Wizara ya Afya kama njia moja ya kusaidia serikali kupambana na vita dhidi ya virusi vya Corona.
They are only telling us that one part of this war is this alternative right of doing things, as we urge all Kurians and everybody in Kenya to continue adhering to the government guidelines and measures that can keep COVID-19 away from us.
Bernard Ojwang, NTV.